Tunaingia siku zote tumekuwa tukiingia mkenge kwa maana ya kuufyata na kufuata kile CCM wanachofikiria, kwa sababu kuna makosa wanayafanya CCM miaka yote na kila mara, na ni kwa makusudi kabisa, kwa makusudi kabisa, hususan kwenye kutunga sheria. Kuna mambo mengi sana wanayakosea na tunajitokeza kama kuyakosoa ama kujaribu kutoa maoni, lakini wao wanakuwa wamefanya kwa makusudi kabisa kabisa, kwa sababu maslahi yao, interest yao ni kututawala, sio vinginevyo. Ukiwaangalia wanasiasa wa CCM wote hawawezi kufanya kazi nyingine yoyote zaidi ya kuiba, kuiba, kuiba hizi rasilimali za umma. That's what they can do. Yaani hicho ndo kitu cha maana wanaweza kufanya wote, you name them. Wanasiasa wote wa CCM hawawezi kuacha kazi ya siasa wakaajiriwa mahali popote kama professionals. Of course including your president hawezi kuajiriwa mahali popote kama professional au mshauri. Even former presidents na watoto wao na marafiki zao na washikaji zao wote. Kwa hiyo wanachokifanya siku zote na kutulaghai kwamba this is a minimum reform, this is so and so, ni uongo, ni uongo, ni trap. Siku zote wanatengeneza traps ambazo apparently wanakuja kuzitumia kutuwini na kutushinda. Look at the so-called minimum reforms, ni takataka tu. Ni mzaha, ni uongo, kwa sababu mimi sikubali kwamba imemchukua Rais Samia Suluhu Hassan miaka 3, kwa sababu amekuwa rais tangu 2021, huu ni mwaka wa tatu. Siamini kwamba imemchukua miaka 3 kuleta hayo mabadiliko anayoyasema. Ni uongo, it's a lie. Yaani katika miaka 3 kwa anavyoifahamu nchi na wanaita minimum reform. Huu ni ujinga kabisa ambao tunahitaji ku call out bila kuupaka rangi. Na siku zote mimi nasikitika, kuna wenzetu katika civil society, katika harakati, katika mageuzi, katika political parties, siku zote ikitokea upuuzi wanasiasa wanaita minimum reforms, wanakuja kuupakapaka rangi, tuboreshe, tufanye hiki, tuboreshe hiki. Walifanya kwenye hili sakata la DP World. Serikali imetudharau, imepuuza maoni yetu, imepitisha maazimio na baadaye imeingia makubaliano bila idhini yetu kabisa, bila kushirikisha. Alafu kuna wanasiasa wakajitokeza, oh, tunashauri kifanyike, tunashauri kifanyike, tunashauri hiki. Katika situation ambayo hatukutakiwa kushauri, tulitakiwa kukataa kilichotokea ili tuanze upya. Wenzetu wanakimbilia kushauri. Na hapa pia kwenye hichi kinachoitwa minimum reform, kuna wenzetu watakimbilia kushauri, na huo ushauri unachukuliwa kama idhini, itachukuliwa kama idhini. Tumewapa idhini CCM ya kucheza na nchi yetu kwa jinsi wanavyohitaji. Hicho ndicho kinachotokea, na wanaitumia kujustify kwamba you know what, tuliwashirikisha wadau, walitoa maoni na maoni yao ni haya hapa. Tell me, kuna mdau gani ambaye anafuatilia maoni yake kwamba yameandikwa, yametekelezwa na yasipoandikwa wafanye nini? Hakuna. Kwa hiyo kinachotokea minimum reforms ni mzaha, ni dharau, ni matusi kwetu wananchi. Hatustahili hii kinachoitwa minimum reform, we deserve more than that. Nimeona watu wanasifia sifia, oh, sasa hivi wajumbe wa tume wataomba kazi, watasailiwa na tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi imetoka wapi? Watasailiwa sijui na kamati maalum. Kamati imetoka wapi? Na wakishasailiwa majina yanapelekwa kwa rais, rais ndo anaidhinisha. Yani they make it look like it's something new, lakini sio kipya. Mfumo wa kupata majaji wetu, waheshimiwa majaji, mimi ni afisa mahakama, I should speak cautiously, wasije wakanifutia uwakili wangu nikashindwa kuishi hapa Tanzania kama Fatma Karume walivyomfrustrate. Lakini ninachomaanisha ni kwamba huu mfumo wa kupendekeza na rais akateua sio mpya. Majaji wanateuliwa kwa staili hiyo hiyo, kwa mfumo huo huo na muundo huo huo. Tume ya Utumishi wa Mahakama inapendekeza majina, lakini with due respect, look at the judges.
Majaji wetu ni kina nani? Ni kina nani? Katika majaji wetu kuna jaji ambaye unaona ana confidence ya umma kwamba huyu ni jaji wa umma, anafanya maamuzi ya umma. Tuangalie decisions, maamuzi yanayotolewa yanayohusu maslahi ya umma. Kuna majaji gani ambao umma unaweza kuwakimbilia? Mara ya mwisho tumekuwa na jaji mkuu wa kimsingi, jaji mkuu mwana mageuzi Barnabas Samatta. Hatujawa na jaji mkuu wa namna hiyo baada ya hapo. Sasa majaji wameenda wapi? Majaji wa watu wameenda wapi? Majaji wa haki, majaji wa mahakama wameenda wapi? Hiyo impartiality inayodaiwa kwamba itakuwepo kwa sababu tume, sijui kamati itapendekeza wajumbe wa tume na mwenyekiti wa tume ataajiriwa kwa mfumo huo. Hiyo vetting ni bla bla tu, ni bla bla, si chochote, yaani si jambo la kufurahia. Minimum reforms, minimum reforms ni takataka tu. I call it that way judiciously. Na kwa kujidai kabisa, kwa sababu ninaamini kwamba this is nothing other than the usual CCM propagandas. Kwa hiyo CCM anatuchezea sisi. Na kwa nini, why do we think it's so important for us to go into the election? Kwa nini tunadhani ni muhimu kwenda kwenye uchaguzi ambao tutapata matokeo yale yale? Kwa sababu focus ya wadau na watu wengi imekuwa tuwe na minimum reforms ili tuende kwenye uchaguzi. Why do we think election is important? CCM watarudi tu, kwa sababu hatujadili na swala la kimsingi, katiba. Katiba hatujaigusa katiba. Kwa hiyo tunawapa CCM justification ya kwamba you know what, tulirekebisha mifumo na tumeshinda kihalali, then we are here to stay. Tunaingia kwenye uchaguzi, tunafanya uchaguzi, wanashinda, watashinda 2025 kwa sababu tumewapa hiyo idhini ya kushinda. Hatujawakalia kooni tuwaoneshe kwamba bana, tunahitaji turejeshe mamlaka ya nchi hii kwa wananchi. Hatujawafanyia hivyo. Kwa hiyo watashinda. I'm not giving up, but I'm stating the obvious. Na kwa kuwa watashinda, they will buy time to create their government. Watabuy time kutengeneza serikali mwaka wa kwanza, wa pili. Wataunda kamati washauri kuandika katiba mpya. Hiyo kamati itawashauri miaka 2. Hapo tuko 2030. We are being fooled. Yani tunadanganywa, tunakuwa wajinga siku zote, kwa ujinga ule ule, kwa lugha ile ile na watu wale wale. That's insanity. Insanity is doing the same thing the same way kila siku, kila siku. Sasa hivi watu kwenye seko zetu wanakusanyika, wanaitana kutoa maoni, tutoe maoni kuhusu hii miswada, yani the usual business, the very usual business. Hakuna thinking mpya, hakuna fikra mpya. Hakuna fikra mpya kabisa. Mtu akiita maandamano anaonekana ni kichaa, Mdude anaonekana ni kichaa, watu wanamuona Mdude ni kichaa na wanamdelegitimize kwa kumuita kichaa. Halitakii mema hili taifa. Lakini what is it that you are doing differently from what you've been doing kila siku? Tukatoe maoni bungeni, tukafanya hivi bungeni. Bunge la watu wa CCM tunalitegemea lichukue sauti zetu liziconvert kuwa maoni yao. Never, never. Tunajidanganya na tunatarajia matokeo ambayo hatujashughulikia. And it's very sad that tunarudi kule kule ambako tumekuweko kila siku. Tunakwenda kutunga sheria ambazo hazitatusaidia, hazitatuvusha, zitaendelea kuwapatia CCM leseni ya kutushughulikia na kututawala siku zote. Kwa hiyo hicho anachokiita minimum reforms, shangazi, kama unanisikia,
Ndio, tunakusikia vizuri.
minimum reforms, minimum whatever, for me, kwa maoni yangu mimi Magoti Tito, ni utapeli, ni uongo na ni wizi wa idhini ya wananchi. Wananchi hawajaridhia hichi kinachoitwa minimum reform. Ni thinking ya CCM na thinking ya wanasiasa wachache ambao kwao kwenda bungeni ni priority. Kuna watu wanajiandaa kwenda bungeni, tunawajua, wameshahakikishiwa mtapewa ubunge, mtapewa nini, wanajiandaa, watapata maisha ya miaka 5, watapata mshahara, watapata insurance na kadhalika, maisha yao yataendelea. Sasa feti yangu mimi ninayeuza mkaa Vigwaza ni ipi?
Kama sina ulinzi wa kikatiba wa rasilimali za nchi ninufaike nazo kidogo kidogo, kama sina ulinzi wa mazao yangu. Tuna nchi ya ovyo sana. Mtu anakata miti auze mkaa, ama mtu anavua samaki akauze apate pesa, anaonekana ni criminal, wakati mtu ambaye anaiba mabilioni ya fedha za umma anakuwa ni kiongozi na anaitwa mheshimiwa, mtu wa heshima tu. Sisi ni watu wajinga sana, kwa sababu ubinafsi wetu ndio unatuconsume from time to time. Sasa empowerment ya wananchi iko wapi? Kama kila baada ya miaka 5 tunawapatia wanasiasa wa tabaka tawala ulaji, na wanakula, wanatuziba midomo na wanahakikisha kwamba wanatengeneza mazingira ya kula tena baada ya miaka 5 inayofuata. So we are doing the same thing, na my understanding ni kwamba tunahitaji fikra mpya kujikwamua hapa tulipo. Tunahitaji mageuzi ya mifumo yetu ya utawala na ya kisiasa kujikwamua hapa tulipo. Hatuhitaji ya mambo ya kijinga kijinga ukaa hotelini na kuita sijui minimum reforms, tujadiliane, tu engage wabunge, tufanye party caucus, tufanye sijui nini. Ni mambo ya kijinga tu. Haya mambo hayana matokeo yoyote ya maana. Hii minimum reform ni ulaghai, ni utapeli. I don't approve it at all. Mimi si approve hii minimum reforms, ni utapeli. Why rush to an electoral process wakati tuna shida kubwa za kikatiba? Kwa nini tunaharakia kwenda si tuende kwenye uchaguzi, minimum reform, tuende kwenye uchaguzi ili iweje? Ili tumsaidie nani yani? Ili tumridhishe nani? Yani ni nani ambaye anauhitaji sana uchaguzi hapa nchini? Pitisha poll, pitisha maoni, chukua tu maoni. Yani ni nani huyu ambaye anauhitaji sana uchaguzi yani? Kwamba uchaguzi kwake ni kitu cha maana sana kifanyike kuliko kuwa na katiba mpya. Ni watawala, ni watawala. Tunajaribu kukwepa gharama za demokrasia. Democracy is expensive. Tunakwepa sana gharama za demokrasia. Oh, katiba mpya sijui hatuwezi kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi. Nani amesema hivyo? Nani amesema hivyo? Kwani kuna jambo gani la maana nchini linafanyika ambalo tunasema kwamba tukisema tuandike katiba mpya hilo jambo litasimama? Ni thinking za CCM tu. Kwa kipindi hiki katiba mpya haiwezekani, sijui tufanye minimum reforms. Kwa nini haiwezekani katiba mpya? Tunanunulika kirahisi na tuna approve vitu vya kipumbavu. Tunakubaliana na fikra za mtu ambaye anasema katiba ni kijitabu. Huyu mama anasema katiba ni kijitabu, katiba yetu sisi, yaani katiba yetu ya nchi, kuna mtu anaiita ni kijitabu tu, alafu tunakubaliana naye kwamba minimum reforms ambazo zinakwenda kupitishwa mwezi March. Why not demand what we deserve? Kwa nini tusidai tunachostahili? Tunakaakaa tu kwenye huu ujinga na upumbavu, minimum reforms, minimum reforms. Na hizi sheria zinazobadilishwa zote ni za wanasiasa, ni za kisiasa. Sheria ya wananchi iko wapi? Sheria ya wananchi iko wapi? Sheria ya vyama vya siasa inabadilishwa, Political Parties Act. Sheria ya uchaguzi inabadilishwa. Sheria ya wananchi iko wapi? Nani anabadilisha sheria ya wananchi? Kwa nini sheria ya wananchi haibadilishwi? Na kwa nini huu mchakato behind siku zote wanaokuwa consulted ni political parties actors? Kwa sababu serikali inaamini hawa wana nguvu, wana watu, wana wananchi. Tukiwanyamazisha hawa, tumenyamazisha wananchi, na sisi wananchi tunakubali huo upumbavu. Samahani natumia hii lugha, but with due respect, huu ni ujinga. Tunakubali vitu vya kijinga vinavyopikwa pale Ikulu kwa sababu tu wameshirikishwa wanasiasa ambao ni jamaa zetu, ambao ni rafiki zetu. Mimi ni apologist wa Tundu Lissu. Tundu Lissu is my protege. Tundu Lissu is my role model in so many ways. Lakini siwezi nikakubali sheria kwa sababu Tundu Lissu ameikubali, ama kwa sababu Freeman Mbowe ameikubali, ama kwa sababu Zitto Kabwe ameikubali. I think tunahitaji kuheshimiana, tunahitaji kuheshimiana kama wananchi. We all have a share, yani sisi wote tuna share kuchangia kwenye maendeleo ya nchi yetu. Sasa serikali kuturuka na kwenda kuwa consult watu ambao wanaamini sisi tunawasikiliza kwa sababu ni political parties, kwamba wana wanachama wana nini na kadhalika, afu wakaahirisha kufanya mambo ya msingi na makubwa yenye tija kwa taifa ili kupisha uchaguzi. Nafikiri hii ni dharau ya hali ya juu sana. Uchaguzi unaonekana ni muhimu kuliko ulinzi wa rasilimali za nchi kuliko ulinzi wa maamuzi yetu kama wananchi. This is a shame. Kwa mimi nafikiri tunahitaji kuendelea kudai tunachostahili, whether they listen or not. Tunahitaji kuendelea kudai mabadiliko makubwa ya kimfumo, whether they listen or not. Tumezungumza hapa kuhusu criminal justice systems. Ripoti ya Mheshimiwa Chande imetoka miezi 3 iliyopita. Who is acting on it? Nimeona zile minimum, nimeona haya mabadiliko yanapelekwa bungeni, hakuna mabadiliko yoyote ya criminal justice, hakuna chochote. Ile ripoti imekaliwa, kuna mtu ameweka matakoni, sijui kwenye kabati, sijui kwenye nini, lakini ripoti ile ilikuwa ni ya kisomi na kitaaluma na kisayansi, watu wameikalia, eh? Sheria zinapelekwa bungeni mwezi wa 10 na 10 kubadilishwa, hakuna chochote kuhusu criminal justice. So they were just buying time. Wanaunda kamati, si tunaunda hiki, tunafanya hiki. Wanajua wanachokifanya siku zote CCM, na siku zote sisi tunafuata mkumbo, tunaingia kwenye hiyo trap ya kuassume kwamba they are wishing well for us, they are wishing well for this country, lakini sio kweli. Hawa ni wezi. Kwa mimi mwito wangu, Shangazi Maria na wote ambao wanafikiria kama mimi, tunahitaji kuendelea kudai tunachostahili. Hicho wanachoita CCM minimum reforms, sijui chochote, sijui kamati, sijui nini, ni vitu vya uongo tu na ni vitu vya kijinga tu ambavyo tunahitaji kuviona vya kijinga, tuvikatae, tuvikatae. Hizi sheria tumezichambua na wakizipitisha kama zilivyo, tutaenda mahakamani kuzipinga kama ambavyo tumepinga sheria ya ulinzi wa taarifa, Data Protection Act. Ni sheria ya kikoloni tu pia. Wanatunga sheria kwa muundo wa kikoloni ili waendelee kutucolonize. Sasa sisi hatuwezi kukubali, whether kuna haki mahakamani or not, sisi tunaenda mahakamani kuandamana